Na Mama Tesi, watoto wenu, familia yote ya Mudavadi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Minister, viongozi wote, spika wetu, viongozi wa vyama, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Salimiane kwa kusherekea maisha ya Mama Hannah. Najua Mheshimiwa James Orengo akishaongea ametumalizia maneno, na kwa hivyo yangu yatakuwa ni machache sana. Kanisa, nashukuru kwa sababu kazi hii ya mazishi sisi wanasiasa saa ingine hatujui kuifanya, lakini nyinyi mnatutuliza, nashukuru. Lakini ukitaka tusiseme siasa, tafadhali ondoa microphone, kwa sababu hiyo ndio inatusumbua sisi. Ukiweka microphone mbele ya mwanasiasa, basi hapo atateleza tu aseme machache. Tumekuja hapa kwa sababu ya Mama Hannah, na heshima yote tutapeleka pale kwa mama na kwa ndugu wetu Musalia. Heshima ambayo ilijengwa kwa miaka mingi, kwa sababu uongozi inafunzwa, lakini pia ushikwa kwa maisha yako. Na kwa hivyo kama kuna mtu ambaye ameiva kwa kufunzwa na pia kwa kuwa na experience ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Lakini nitaka kurudisha tu mkono kwenu watu wa Western Kenya, kwa sababu mnatuuliza ninyi mnataka kuwa katika uongozi. Swala ni nyinyi wenyewe mko tayari? Nyinyi watu wa Western mko tayari kumshika mkono? Mko tayari kuwa pamoja? Haya, tutajibu tukiona. Nataka kuachia hapo. You have been a very respected leader in this country, Musalia, and your family is. I've just seen your boys speak here, and it looks like it's running in the family. The leadership is in this family. And that is the work of a great mother. Na huyo mama amefanya kazi yake na amepumzika. All I can say, like Paul says, all the things that you have learned from Mama Hannah, please help other politicians. Washike kidogo, kwa sababu wananchi sisi ndio tunapotosha wengine katika Kenya hii. How we change things, maneno inakuwa kama tunadanganyana tu. Mimi tajiri naweza kuwadanganya kila mtu ya kwamba mimi pia ni kama nyinyi, na mnakubali, alafu tunajiita hustler sisi zote hao, hata mimi. Alafu tunachukua mtu ambayo beginning zake na maisha yake walianzia chini kama Moses Mudavadi na Mama Hannah, alafu tunawaita dynasty na tunakubali kama wananchi. Mtu kama hao wazee wengine hawa kina Jomo Kenyatta ambao walianza maisha yao kuwa wafungwa, wakitoka jela Lokitaung, hakuna nyumba, hakuna nini, tunabadilisha hiyo kuwa dynasty na tunakubali tu kama wananchi. Unachukua watu wote let us agree, sisi wananchi wa Kenya, tafadhali tusipotoshe na tuwapatie Kenya hii mikono ambayo tunaweza kuamini. Tuachie Hawa watu ambao wako hapa sasa, tumeona timu iko hapa, viongozi wako hapa, timu ya BBI, timu ya handshake ndio inaona mbele, inataka Kenya iende mbele. Kwa hivyo tuwe pamoja katika haya mambo ambayo nawaambieni. Na mimi natoka kabila ndogo na nawaambia nyinyi ambaye nyinyi wa kabila kubwa kubwa hapa, tupeleke Kenya hii polepole, lakini we know whom we cannot leave the country to, kwa sababu pia tunajua ya kwamba kuna wakora, kuna wakora na matapeli. Kuna wengine wanaitwa wale ambao tunaona tu conmen. Kwa hivyo we've come here to mourn, but we have come here also to pray God, to God, ya kwamba sisi tunataka Mungu atupatie viongozi who are not corrupt, who are not going to steal us and sell us, eh? Who are not going to sell this country the next day. Tunatoshea kupewa viongozi wazuri na Mungu. Na kanisa mtuombee please, kanisa. Kanisa mtuombee, lakini pia kanisa tafadhali, as you speak to us, speak to the church as well. Tusiuze pia kanisa, naona hiyo. God bless you.
Asante.